Kutoka Tanga, Tanzania, mjini wa moto sana. Inaitwa Tanga Music Flavor Awards ambayo ni 2019 2020. Niko na waandaaji ambao ni The Dreamers Launch Club ambao wameandaa kitu. Hii ni Benzi TV, mimi naitwa Albaisa Baisa Mune. Lakini pia niko na baadhi ya washiriki ambao wapo katika category tofauti tofauti ambazo wanagombania hizo awards. Mambo vipi brother?
Safi bro, vipi?
Safi mzima.
Mzima kabisa.
We ni mmoja kati ya waandaaji wa Tanga Music Flavor Awards, ndio?
Ndio.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Obedi Kapumbe, lakini kwa jina maarufu zaidi nafahamika kama GBP King.
GBP King.
Yeah.
Tanga Music Flavor Awards hii ikoje?
Tanga Music Flavor Awards of course ni mashindano ambao yanahusisha sanaa in general, sana sana katika kategori ya mziki ambao inahusiana na wasanii ambao wanatokea hapa Tanga, ambao hayo mashindano yatafanyika pale Tanga City Complex siku ya Valentine. Kwa wale ambao wanaelewa, siku ya Valentine ni siku ambao ni ya kipekee sana.
Kwa nini mlikaa mkaamua mfanye Tanga Music Flavor Awards?
Tulikaa kama kamati nzima ya Link Me kwa sababu tuliona kwa mkoa wa Tanga kidogo sanaa imeshuka kidogo. Yani ukizungumzia kategori ya mziki katika mkoa wa Tanga, yani iko chini sana. Kwa hiyo tumefanya event kama njia fulani hivi ya kunyanyua sanaa na wasanii wa Tanga pia, umeona?
Tanga kwa mwaka 2020 imekuwa na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo vinainua sanaa yetu. Juzi juzi kumefanyika baadhi ya tunzo na tarehe 14 tunakwenda kufanya Tanga Music Flavor Awards. Tofauti ya Tanga Music Flavor Awards na awards ambazo zimeshafanyika ni nini?
Naweza nikasema tofauti kubwa sana sana hii inajumuisha in short wasanii wote wa muda mrefu, kwa sababu kuna wasanii wengine kutokana na jinsi Tanga ilivyo, wengine wanakata tamaa na mziki kwa sababu mtu unakuta na struggle muda mrefu lakini hatoki, umeona? Kwa in short hii ni kitu ambacho tumekiandaa kama pia kuwa motivate wasanii ambao wamekata tamaa, umeona? Kwa ni hivyo.
Kuna category ngapi?
Category zipo nyingi. Tukianza na category ya kwanza, kuna tuzo ya heshima ya msanii, yani ile heshima, kwa sababu kuna msanii unakuta alikuwa kwenye game muda mrefu na in short alikuwa anatoa kazi ambazo ni nzuri, sema ndio hivyo, tunajua mkoa wetu. Category nyingine ni ya msanii bora in general, yani msanii bora kwa upande wa kiume na wa kike. Category nyingine kuna msanii bora wa kike na kuna msanii bora wa kiume.
Na kuna nyimbo bora.
Na kuna nyimbo bora ya mwaka 2019. Ndio.
Utata uko kwenye tunzo ya heshima. Hii tunzo ya heshima ikoje? Inagombaniwa, watu wanaimba au ikoje?
Yaani in short, tuzo ya heshima ni tuzo ambayo ina deal sana na msanii ambaye amekuwa katika game ya mziki kwa zaidi ya miaka 5. Umeona? Lakini pia anatakiwa awe ameshawahi kufanya kama charity. Nikizungumzia charity namaanisha labda mfano labda waziri wa afya amekuja Tanga, anaenda pale yani kutoa kama support, umeona? Yani anaburudisha watu, umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Bwana, mambo vipi?
Bana, fresh tu.
Nzema.
Mzima kabisa.
Nani?
Nafahamika kama Brother Man LOI.
Wewe ni nani?
Mimi ni artist.
Artist.
Yep.
Mmoja ya washiriki, si ndio?
Ndio.
Umejipangaje?
Mimi nimejipanga vizuri tu na mazoezi ya kutosha na confidence pia.
Kipengele chako kina wapinzani wengi sana. Katika wale ambao unaona uko nao katika ile category, nani ambao unaona kusumbua?
Mimi naona hamna ananisumbua kwa sababu ni long time ago, yani kitambo, yani nipo kwenye game.
Kitambo kwenye game.
Yeah, kwani yeah.
Mmoja kati ya ambao unagombea tuzo za heshima. Asante sana. Mambo vipi mwana?
Fresh ni aje kaka?
Nzima.
Fresh sana.
Michael 16 tumetoka kuchukua tunzo juzi kati hivi. Tumekuja kwenye mashindano mengine tena. Umejipanga vipi?
Unajua mambo ya tuzo sio ya kujipanga sana kwa sababu definition zinakuwa kutokana na mambo uliyoyafanya. Kwa mfano ukiwa unagombea tuzo ya msanii bora, kuna mambo uliyofanya, kwa ndio atadetermine kwamba una deserve hivyo vitu, na pia wimbo bora wa mwaka, kwa vitu kama hivyo. Kwa mipango mingine ni ya kawaida tu. Kwa lakini nafikiri kitu kikubwa kinachoangaliwa ni jinsi kazi ulizofanya na jinsi unavyoendelea kufanya.
Sio?
Yeah.
Kwa hiyo umejipanga zaidi. Operation mtaa kwa mtaa inaendelea au umeishia wapi?
Operations za mitaa kama kawaida, sababu nakubalika mitaani, kwa najaribu kuwa inform shabiki zangu kwamba kuna kitu fulani kinaendelea, kwa vitu vyote vinavyoendelea najaribu ku communicate na shabiki zangu ili wajue, kwa sababu wao ndio wanaoniwezesha kupata kila kitu katika maisha ya muziki.
Upo kwenye kategori ngapi?
Nipo katika category 2 ama 3 hivi.
Ipi na ipi?
Msanii bora wa mwaka, na pia nagombea katika wimbo bora.
Bora.
Yeah.
Umejipanga mzee? Watu wana madude huko.
Kama hivyo nilivyokuambia, na maana kazi zilizotoka sio kwamba kuna kazi yako hujaitoa ndio utasema eti hiyo ndio ikuwezeshe. Hamna. Kazi zimeonekana, kazi zimeshapita, nyingine zinataka kufanya. Kwa hiyo vitu kama hivyo nafikiri ndio ambavyo vipo.
Anaitwa Zili, mambo vipi?
Fresh sana bro.
Mzee kitambo, lakini tumeona kuona katika harakati tofauti tofauti za matamasha tofauti tofauti ambayo yanafanyika Tanga na nje ya Tanga pia, si ndio?
Yes.
Umekuja nyumbani lakini umekutana na awards tofauti tofauti. Sasa hivi tupo katika Tanga Music Flavor Awards. Umejipanga vipi mzee?
Kwanza ni washukuru waandaaji walioandaa kunichagua na mimi kuwa miongoni mwa washiriki ama wagombeaji wa awards hii, na pia nishukuru kwa kuniweka nominated kwenye vipengele tofauti tofauti kama msanii bora wa mwaka, pia nipo kwenye tuzo ya heshima, lakini pia nipo kwenye wimbo bora wa mwaka, I mean. So mimi nimejipanga vizuri mzee.
Kuna wimbo bora, kuna msanii bora wa mwaka, kuna msanii bora wa kiume, kuna tunzo ya heshima. Kote upo. Nafikiri katika zile category kuna watu ambao unasema da, nikikosa mimi tunzo kuna mshikaji fulani anaweza akachukua hivi. Tufungukie, nani ambaye unaweza kusema anaweza akachukua tunzo?
Kila aliyekuwa na deserve. So yote anaweza akachukua mzee.
Sawa, anaitwa Valiant Napona. Mambo vipi?
Safi bro, inakuwaje?
Ushapona bado?
Bado watu wanaendelea kupona.
Tumekuja kushiriki katika tunzo za Tanga Music Flavor Awards. Kwako ikoje?
Kwangu ni jambo zito cause ni ndo first time naingia kwenye game na kutana challenge kama hizi za awards, na kiukweli yani ndo first time na ndo first song, so ni kitu cha kushukuru Mungu cause wametambua uwepo wangu katika game. Yeah.
Narudi kwako mzee. Katika Tanga Music Flavor Awards watu wanaangalia sana uwezo au kura.
Ujue siku zote katika shindano lolote kura ndo zinakuwa considered sana, lakini pia mtu anaweza kama amepigiwa kura lakini hajastahili, ndio maana tunatumiaga na vigezo. Kwa hiyo hapo naweza nikasema vitu vyote vile vinatumika, tunaangalia kura na pia vigezo. Kwa kama mtu amepigiwa kura, let's say amepata kura nyingi, lakini pia vile vigezo amevifikia, anapewa tuzo yake, kwa nini asipewe? Umeona?
Kwa hiyo mnaangalia sana uwezo na vigezo.
Ndio.
Nini faida ya mtu kushiriki Tanga Music Flavor Awards ya msanii? Au mnawachukua tu wanaimba afu kimaliza hapo kila mtu anachukua time yake, au kuna faida, kuna kitu fulani ambacho mmekiandaa kwa ajili yao?
Kwanza faida ya msanii kushiriki tuzo kama hizi, kwanza msanii anapata exposure, alafu pia anapata experience ya kuperform, kwa sababu unaweza kukuta msanii sawa yuko talented lakini hana ile experience labda ya kuimba mbele ya watu, umeona? Kwa hiyo kuna wengine mtu anaweza for the first time akaenda kuimba ukakuta anaharibu kwa sababu hajiamini. Kwa hiyo in short, ni kitu ambacho kimeandaliwa kuwajengea wasanii confidence.
Baada ya hapo kwenye awards mshindi anachukua tu tunzo au kuna chochote ambacho wanapewa? Ikoje?
Of course msanii ambaye atashinda overall, yani I mean tuseme best artist, atapewa tuzo yake, lakini pia anaweza akapewa opportunity ya kurecord na one of the best producers, sababu Tanga maproducer ni wengi. Kwa anaweza akapata opportunity pia ya kurekodi nyimbo na the best producer. Yeah.
Bana, hao wote ni washiriki kasoro mshikaji ambaye amevaa t-shirt za Dreamers sio mshiriki mwanangu. Nataka niwape shavu moja kusema kwamba namba yao ya kupigiwa kura ni nini?
B7A.
Namba tutaziandika hapo chini. Meko,
B22A.
B18A.
B11A.
wote hawa ni washiriki, unaweza kuwapigia kura kwa namba ambayo itakuwa inapita hapo chini ili kuwasababisha kupata tuzo tofauti tofauti ambazo wao wanashindania katika Tanga Music Flavor Awards. Cha mwisho cha kuambia watu ambao wanaangalia Benzi TV sasa hivi kuhusiana na Tanga Music Flavor Awards.
Mi kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka kuambia ni muonyeshe cooperation, yani ushirikiano, kwa sababu sanaa ni yetu sote, na ukiangalia kwa upande mwingine katika mikoa ambayo inafanya vibaya kabisa katika sanaa ni Tanga. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana tarehe 14 watu mjitokeze kwa sana pale Tanga City Complex tarehe 14 Februari, itakuwa ni Lovey Dovey Day, kwa hiyo mjitokeze kwa wingi.
Okay, issue ni ticket au kuna complimentary maalum ambazo zimeandaliwa?
Of course ticket zipo nyingi, na katika category za ticket zipo aina tatu. Kuna ticket ya normal ambao ni shilingi 5,000, Kuna ticket ya VIP ambayo ina cost shilingi 10,000. Alafu kuna ticket ya VVIP ambayo ni very very important person, ya wazito wazito.
Ya wazito hiyo. Hiyo ikoje?
Hiyo ina cost shilingi 30,000.
Na unapata nini?
Unapata, ujue siku zote mtu ambaye ni VVIP ni mtu ambaye anapata special treatment. Kwa hiyo ni vinywaji kama vyote, unapata sehemu private kidogo ya kukaa. Si unajua mambo ya club haya, unakaa unachanganyika na watu, lakini mtu ambaye ana ticket ya VVIP atakaa sehemu yake maalum, ataenjoy drink yake, atakaa kama amekuja na mpenzi wake atakaa naye.
Kweli? Na shilingi 10,000 VIP?
VIP ni almost similar to VVIP, japokuwa kidogo, si unajua katika tickets kuna class. Yule VVIP anapewa priority kubwa, alafu VIP anapewa priority kidogo ya katikati.
Bwana, Tanga Music Flavor Awards tarehe 14 Tanga City Complex, 5,000, 10,000, 30,000, mchongo na kwa fresh. Nashushia kinywaji. Hii ni Benzi TV na mimi naitwa Albaisa, Baisa Mundende.